Mimi ndiyo niliyevuruga ile ndoa.
Yaani wewe uende nyumbani kwangu mimi?
Ya leo ya leo, ya kesho ya kesho.
Mimba sio ya kwako.
Asalamu alaykum mke wangu.
Waalaikum salam.
Vipi, mbona uko hivyo?
Hivi sasa hivi saa ngapi? We umeniaga utatumia dakika 30. Sasa hivi saa 12. Ulikuwa wapi kweli? Yaani niambie ukweli.
Mke wangu, mimi wala sikudhamiria kuweza kurudi sasa hivi. Kuna mambo tu yalikuwa yameingiliana, ndio maana unaona nimerudi sasa hivi mke wangu.
Mme wangu, kutoka saa 2 sasa hivi saa 12. Yaani niambie tu ukweli, ulikuwa wapi?
Unachokisema ni kweli, lakini sasa kuna mashehe wale wenzangu, kuna masuala ambayo tulikuwa tumepanga ya kutengeneza chuo. Ikabidi sasa nimtafute. Sasa nimefika pale, bahati mbaya sikumkuta, ikabidi sasa nimsubirie mpaka alipokuja kufika. Nimekuja kuzungumza naye, tumekaa tumepanga vizuri, na ndio maana nimechelewa kurudi, lakini sio dhamira yangu.
Sasa sikiliza, mimi nakuangalia tu na kuona tu, yaani sasa hivi ndio umebadilika kabisa. Na kama una mipango ya kuongeza mwanamke mwingine hapa baba, sitokubali.
Wangu nisikilize. Maisha yenyewe yetu haya tunayaona jinsi yalivyokuwa magumu. Leo ifike stage mimi niongeze mke mwingine, kweli inawezekana? Hebu niamini, alafu nielewe. Mimi mbona nakuamini? Mimi ndio maana sijachelewa kurudi. Yaani kwa ninavyoona mimi sijachelewa kurudi, kwa sababu ningekuwa na mipango hiyo ambayo unaizungumza wewe mpaka dakika hii mimi ningekuwa nimeshachelewa kurudi. Lakini nimewahi kufika hivi kwa sababu najua kabisa nyumbani nimeacha mke, na wewe ninakupenda sana mke wangu. Mimi sifikirii kuongeza mke mwingine yoyote mke wangu. Naomba unielewe mpenzi wangu.
Ole wako uje tena usiku.
Hilo swala haliwezi kujitokeza. Na sasa hivi itapofika stage nitakuwa na hata kwenye vikao kule naweza kuambia. Mimi mke wangu nakupenda sana, sipendi kukutelekeza. Sawa mke wangu? Yaani wewe ondoa hofu, sawa? Wewe ni wangu na mimi ni wako, kwa hiyo wewe ondoa hofu katika hilo, sawa?
Sawa mume wangu. Mume wangu Smile. Mume wangu.
Mm.
Hebu amka tuongee.
Vipi tena mke wangu?
Hebu amka tuongee.
Tutaongea kesho bana mke wangu. Si unajua tena ushakuwa usiku.
Mume wangu Smile. Mume wangu.
Eh.
Hivi usikii?
Nini tena? Mambo ya kuzungumza kesho sio kwa muda huu mke wangu. Nini shida tena?
Mume wangu, ya leo ya leo, ya kesho ya kesho. Sikiliza mume wangu, bahati nzuri umeoa mwanamke mwenye akili. Sasa sikiliza nikwambie, yale yote uliyokuwa unaniambia yalikuwa yanaingilia huku yanatokea huku. Endapo nikisikia chembe chembe zozote za ukweli kwamba unataka kuniingizia mwanamke mwingine humu ndani, hey! Sijui dunia itanibeba na mbeleko gani. Yaani wewe Nitakuja kufanya kitu kibaya. Hutopenda. Ni bora uniambie ukweli. Yaani siwezi kulala. Kwa sababu wewe ni mume wangu. Lazima niongee na wewe, na muda wa kuongea, yaani muda sahihi ndio huu. Kwa nini unanizuia kuongea na wewe? Sasa mume wangu,
Naam, mashallah.
nakutakia safari njema.
Amina, amina.
Na leo usichelewe sasa.
Siwezi kuchelewa kurudi. Kinachonifanya niondoke kwa sababu ya lile swala tulilolizungumzia kuhusu madrasa. Na unajua mtaani hapa kama unavyojua, bila madrasa bwana, vijana wetu wanaweza kuharibikiwa. Watakuwa hawana hofu na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ili wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu, lazima tuwashawishi katika hili. Kwa hiyo siwezi kuchelewa kurudi mke wangu.
Kweli kabisa, usijali.
Sasa tusiongee sana hapa nikachelewa ukaanza tena balaa lako. Ila leo nashukuru Mwenyezi Mungu kidogo, alhamdulillah. Baki salama basi.
Haya mume wangu.
Haya, inshallah.
Vipi shemeji?
Safi ndugu yangu, leo unazidi kupendeza tu.
Kama kawaida yangu, si unajua sinaga mbambamba.
Haya. Huyu bwana huyu kwanza yupo kwanza.
Ha, kwani una taarifa?
Mimi kikweli mimi sijapata taarifa. Ila mara mwisho wakati nakuja kwenda nakumbuka pale nilikuja Matutu kwa naumwa. Kwa hiyo sikuonana naye tena. Kwani kuna taarifa zipi tena?
Mbona Matutu kasafiri muda?
Au ameenda kule madini?
Ah, mimi mwenzangu aliniambia tu sijui nimepata mishi wapi huko. Sijui kuna vitu gani. Usinajua tena yule mambo mengi, yule mambo ya kujitetea tetea. Akanambia wewe unaenda kukaa mke wangu kule mwezi mmoja tu, nikirudi hapa doni. Mie tena kwenye hela baba nenda. Maana nimechoka mimi kugombana naye, kila siku tunagombana naye, hajulikani mwanamke nani mwanaume nani. Kabidi nimemruhusu. Kwani wewe si rafiki yake hajakupa taarifa?
Yaani kwanza mimi unanistaajabisha. Mimi sijaja niambia chochote Matutu.
Ah, basi makubwa kwa sababu ndo rafiki yake. Mimi nikajua labda wewe taarifa unayo.
Basi sawa shemeji yangu, mimi ngoja nataka niingie mtaani hapo mara moja. Kuna issue nataka nikaicheki pale.
Haya, si tupo.
Haya sawa shemeji.
Haya.
Basi akirudi ndo uniambiege basi.
Haya, na yeye atakutaarifu, sio mpaka mimi nikwambie.
Haya poa shemeji.
Haya.
Mama samahani, nilikuwa sija kuona. Mambo tu ya kifamilia ambayo yamesababisha kwa namna moja ama nyingine nisiweze kukuona. Shikamoo mama.
Sina haja na salamu yako. Nadhani wewe hunifahamu mimi. Lakini Masudi alikuja kwenu kuomba msamaha kuhusu ndoa. Na Masudi mimi ni mjukuu wangu. Lakini hamkumsikiliza. Sasa basi, mimi ndiyo niliyevuruga ile ndoa. Na habari hizi ninazokupa sitaki nizisikie mahali popote kwa namna yeyote. Na nikisikia, wewe na mama yako mtakuwa supu.
Mama, mimi sijakuelewa, unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Hutanielewa sasa hivi, lakini kwa vitendo utanielewa.
Hello Masudi. Safi, vipi? Salama tu. Uko wapi?
Mimi niko mtaani kwangu.
Mtaani kwako? Basi nilikuwa nakuomba uje kwenye shamba la Mzee Saleh mara moja.
Shamba
la Mzee Saleh.
Hapo shambani kuna nini?
Wewe njoo tu, kuna mazungumzo nataka nizungumze na wewe.
Okay, sawa, nakuja.
Sawa. Masudi.
Naam.
Mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Ndio maana nimekutafuta. Nimeona wewe ni msaada wangu. Kiukweli mimi nilikuwa sitaki mume wangu afunge ndoa. Na kuna maswali mengi yanakuja na kichwani, najiuliza, sipati jibu. Sijui kama mimi ndo mwenye makosa, ila sielewi chochote kwa sababu mpaka muda huu naongea na wewe hapa, mume wangu sijui alipo, sijui kaenda wapi, sijui yupo kwenye wakati gani sasa hivi. Ila kusema ukweli, mimi nilimteka bibi harusi. Nimemteka, nimefanikiwa kumteka, lakini katika purukushani ya kumteka bibi harusi kuna vitu vingi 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 vimetokea, yani mpaka nilipo hapa sielewi, sijui nimekosea wapi, au sijui hata nikisema nianze kumuelezea mtu nianzie wapi au niishie wapi. Yaani sielewi chochote. Yaani japo bibi harusi katoka kweli kwenye chumba cha bibi harusi, ndio sehemu sahihi alipokuwepo Mariamu, lakini purukushani zote zile nimeenda kumteka mtu sio Mariamu. Na cha ajabu nipo sielewi alichoniambia kuwa mission yote hii ni ya Masudi. Na hapa nilipo natafuta Masudi, Masudi, yani nawaza ni Masudi gani, mbona sielewi? Ndio maana nimekuita hapa ili uje unisaidie.
Huyo Masudi, misheni ya Masudi, Masudi yupi?
Zura, hicho alichokuambia huyo binti ndio uhalisia ulivyo. Kiukweli ile harusi mimi iliniumiza kwa sababu sikutaka tu ile Mariamu aolewe. Basi.
Yaani hukupendezwa Mariamu aolewe na mume wangu. Kwa nini?
Sichokijua Zura kwamba ile Mariamu ni mwanamke wa rafiki yangu. Kwa hiyo nilivyoona anataka kuolewa, kwa hiyo rafiki yangu akahitaji msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo nilivifanya, ile harusi ikavurugika, basi tukawa tumefanikisha hilo na harusi imevurugika, kwa hiyo hamna kilichoendelea.
Unachoongea ni cha kweli?
Ndio, na hakika ninachokiongea.
Sawa. Lakini tuachane na hayo. Mimi kuna jambo jingine ambalo nimekuitia ambalo la muhimu sana kwenye maisha yangu, ambalo ni jambo kwangu mimi limenipa furaha. Masudi, hivi unanipenda kweli?
Ndio, nakupenda.
Narudia ya mwisho. Masudi, unanipenda kweli?
Nakupenda, ndio, nakupenda.
Nitafurahi maneno hayo ukiwa umeongea ametoka moyoni. Na kama kweli ametoka moyoni, ngoja tu nikwambie kitu ambacho kijui Masudi. Masudi, ile siku ulionibaka ndio siku ambayo mimi niliweza kushika ujauzito. Kwa hiyo nafurahi sasa hivi kuitwa mama mtarajiwa, na nimefurahi sana kwa sababu wewe ndio umekuwa baba mtarajiwa mtoto wangu ajaye.
Zura, sina hakika kama hiyo ni mimba yangu kwa sababu ni umeolewa Zura. Sasa unaniambiaje mimi na una ujauzito wangu? Inakujaje hiyo? Na wewe umeolewa, ni mke wa mtu. Yaani kivipi? Mbona kama unataka kurahisisha vitu hapa? Mbona kama sikuelewi?
Mimba sio ya kwako. Ya nani?
Unanitafutia matatizo, si ndio? Mimi sina hakika kama ni ujauzito wangu. Sina hakika kwa sababu ni mwanamke uliyeolewa, una mume wako. Yaani utoke tu from nowhere uje uniambie kwamba una ujauzito wangu. Hata ukimsimulia mtu mwenye akili zake timamu atakuelewa. Huu ujauzito sio wa kwangu. Sio wa kwangu. Tafuta baba huyo mtoto. Kae ukinielewa.
Mwenzenu nimebaki njia panda, hata mbele sioni njia panda, nilimpa moyo njia panda, kaniacha peke yangu njia panda, mapenzi yananiliza njia panda, mapenzi yananiumiza njia panda, oh, oh, oh. Mapenzi yananiliza.
Kulikoni? Kwanza nashukuru tumekutana tena kwa mara nyingine. Baba, yaani nakwambia safari hii mguu wako mguu wangu mpaka nyumbani kwako.
Yaani wewe uende nyumbani kwangu mimi? Hilo swala haliwezekani kabisa.
Nikafanya nini? Unakumbuka au unajizima data wewe? Eh? Umeniahidi vitu vingapi? Vitu vingapi umeniahidi? Mimi na mimi nataka unioe.
Hilo swala haliwezekani.
Hilo swala haliwezekani kabisa. Unanishangaza eh? Haliwezekani kivipi? Nakwambia hivi leo sikuachi. Mguu wako baba, mguu wangu, tunaenda wote. Wewe unajizima data. Unachoshangaa kitu gani?
Hiyo
Wewe unanitizama.